Chama na dash wapi aweke Locomotive feint. Clatous ameiacha kwa Libasse Gueye. Libasse Gueye anaingiza cross ile, lakini diving header Jimison Chama! Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka anaandika rekodi ya kuifunga Fountain Gate kwa mara ya kwanza.
Ikifungwa na mchezaji jezi namba 17
Msitu ni wao Fountain Gate, ni kama Simba wanauelewa zaidi. Sekunde chache zikiwa zimesalia kukamilisha ngwe ya kwanza mchezo huu.
Simba Sports Club 1 Fountain Gate 0.
Fountain Gate wanatupa taulo. Clatous Chota Chama anawatanguliza Simba, wanabaki benchi kujiuliza nini cha kufanya. Mwalimu anaiacha kwa Libasse Gueye. Libasse Gueye ndani ya box. Libasse Gueye!
Simba wanapata bao la pili limefungwa na mchezaji jezi namba 7
Libasse Gueye! Libasse Gueye anaongeza bao la pili kwa Simba. Anayetafuta choki, akichoka ujue amepata.
Club.
Ametafuta sana bao hili. Selemani akamwambia nenda brother, kwa kujiamini katika kiwango cha hali ya juu amekwenda kumvuruga hesabu Machupa Juma Kapili. Imekaa kamba. Bao la pili Simba wanaandika. Bakora ya pili wanachukua Fountain Gate. Elie Mpanzu amecheza na Chama, anawekewa tena Elie Mpanzu. Elie Mpanzu bado anachagua kuwachekecha, anatumbukiza ndani ya box. Wow! Yes! Ni Thalatha. Hamini alichokifanya Shaban Mgunda, ameunganisha mpira ambao pass ilichezwa na Mpanzu, pengine aliingia tamaa. Cross nzuri kama hii, nitendee nini zaidi ya hiki? Steven Becker yuko serious kama hakuna kilichotokea.
Na mchezaji jezi namba 34 Lipanzu.
Bakora ya tatu anachezea, aliwachekecha wakachekecheka, wakajaribu kukataa ikashindikana. Ni mpira ambao akaenda kuunganisha safi.
Simba 3 Fountain Gate 0.
Kama angekuwa anashambulia ungesema moja mabao bora sana. Mkombozi na Shaban walipotezana maboya, wameupeleka mpira wavuni.